Kwenye Sprite B-Ball Kings TV show bado tunaendelea kukuletea exclusive na wale waliotisha kwenye Sprite B-Ball Kings 2019. Cha kufanya wewe, chukua Sprite yako, relax, baridi kabisa, alafu endelee kuenjoy hili bonge moja la show. Sprite, kiu yako kwanza.
Huyu ndo mchizi ambaye anakwenda kuimaliza game ya leo, utake ustake, mdogo wangu anaitwa Dennis Chibula.
Katika pita pita zetu leo tumepita maeneo ya Sinza kwenye studio ya Aba Music na tumekutana na Dennis Chibula maarufu kama Babu, lakini msimu wa 2019 alitumia jina la Truth, na Babu pia amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji mashuhuri sana kwenye michuano Sprite B-Ball Kings tangu msimu wa kwanza mwaka 2017 na msimu wa pili mwaka 2018 akiwa na timu ya Portland kabla hawajabadili jina na kujiita Tamaduni.
Ni kwamba ni watu wa offensive. Angalia basket and foul. Babu Chibula ama Dennis ize tu, na kama Mchenga wasipo switch game ya maana kucheza juu itawapa shida zaidi, lakini vile vile kama Tamaduni wapo switch kumtafuta dawa ya Baraka ni nani, basi hii game unaona leo vile vile anaweza Baraka akafunga hata pointi 60. Kimbizana kama anavyokimbizana Mchenga, ambao Mchenga wana faida zaidi, wana watu wana uwezo wa kufunga. Naona Babu, hiyo ndo inatakiwa easy dunk.
Oh! Ku maintain zile zile score kwamba wasitoke zidi ya score 10 na 12. Lakini kiukweli bado game ngumu, game bado ni mbichi sana. Babu ameweza kuwa mwiba, Babu amefunga basket nzuri kabisa.
Leo sasa tunaye Babu The Truth mwenye anajiita jina lingine. Hili ni jina moja kutoka kwa jamaa mmoja anaitwa Paul Pierce, alikuwa Celtics pale. Sasa yeye atatuambia labda tukianzia na hapo, kwa nini Babu umejiita The Truth?
The Truth ni kwa sababu nilikuwa napenda Paul Pierce anavyocheza. Akosei, kitu anachokifanya lazima kiwe cha ukweli, anamaliza. Nikapenda tu jinsi anavyocheza, nahisi hata wewe hata mimi unaona nikicheza namaliza.
Huyo The Truth Babu. Babu, umecheza misimu mitatu ya Sprite B-Ball Kings. Msimu wa kwanza mmetoka kwenye hatua za mchujo. Msimu wa pili mmetoka kwenye hatua ya robo finali. Msimu wa tatu mmetoka kwenye hatua ya nusu finali. Nipe kidogo kwenye final, nusu final au final.
Finali. Ndio msimu watatu, msimu watatu, finali.
Watatu ni final, yeah. Msimu wa tatu umetoka kwenye hatua ya final.
Ndio.
Hebu nipe experience kidogo ya miaka mitatu ambayo wewe umecheza Sprite B-Ball Kings. Maana tunaona kuna stage ambayo inaenda, lakini kuna vitu nyuma ni makosa yale yale tunasema yanajirudia. Kwa mfano kwenye recruitment ya timu yenu mnaweza mkaanza watu 10 alafu baadaye mkamaliza watu 6 mpaka watu 4 mpaka watu 5. Nini tatizo na experience yako?
Tatizo ni watu walio recruit team, sababu mwaka jana nakumbuka mimi ndio nilio recruit team mwaka jana. Wale wenzangu wa Shirafu na Tony wakaniambia, mwaka jana wewe ume recruit team, mwaka huu acha sisi tufanyeje? Tu recruit. Kwa hiyo hilo jukumu niliwaachia wao. Kwa hiyo watu waliowaleta walikuwa ni watu wao ambao wao ndo wamewa recruit. Sasa ndo maana unaona mwisho wa siku wengine wamesusa, mwingine sijui kaenda msibani, mwingine sijui kaenda wapi. Nao nikamwambia unaona, kwa hiyo mipango inabidi ianze mwanzo.
Inaonekana nyinyi Tamaduni hamkuwa na utamaduni wa kufanya mazoezi, afu vile vile mlikuwa mnategemea kushinda.
Ndio. Ndio.
Nini tatizo? Kwa sababu ukiangalia Mchenga na nyinyi mko tofauti.
Ndio.
Mchenga ni watu ambao walikuwa wanafanya mazoezi kwa muda wote, lakini nyinyi inasemekana mlikuwa mmekaa kwenye group, tuna chat, tunasubiri final, tunasubiri semi final.
Sawa sawa. Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Utamaduni wa kufanya mazoezi sisi wote kama timu Tamaduni haukuwepo kwa sababu kama mimi na timu yangu Paz tulikuwepo kwenye ligi, kwa tunafanya mazoezi sisi, na utaratibu wa kufanya mazoezi sisi kwetu TANESCO ni jioni kuanzia saa 1, na hii si utamaduni. TANESCO na Zanaki wanafanya mazoezi kama muda saa 1 usiku, ambao wachezaji wengi wa Tamaduni ni unawakuta wengi walikuwa wanatoka vijana na Pazi huku. Kwa hiyo tulikuwa hatukutani mazoezi kwa sababu tulikuwa tunaamini bana Babu yeye atafanya mazoezi TANESCO, Ashirafu, Tony, Stefano nani watafanya mazoezi wapi? JMK kule walikokuwa wanafanya fanya kazi zao. Lakini kukutana ilikuwa shida kwa sababu kwa Mchenga inakuwa rahisi kwa sababu unaona kama kina Baraka Musa JKT wanafanya mazoezi asubuhi. Unaona? Kwa hiyo muda wa jioni wale wanapata muda wa kwenda labda Don Bosco pale kwenda kufanya nao mazoezi. Lakini hicho nahisi nacho ndo kitu labda kimetufelisha kweli.
Squad ya Tamaduni, ukiangalia na squad ya Mchenga almost the same. Ukimzungumza mtu kama Eliki, ukimwangalia mtu kama Salimu, ukimwangalia mtu kama wewe, ukimwangalia mtu kama Ashirafu, ukimwangalia mtu kama Maige, Stefano, yani wapi ambapo wewe unahisi hapa bwana Mchenga wanatuzidi?
Sasa kitu ambacho mimi naona Mchenga walichotuzidi, mimi ambacho naona cha kwanza, Mchenga kwanza walimuheshimu Baraka. Kwa bana Baraka wewe ndo utaenda kutufungia. Lakini zile tatu tatu nne atakazookota Babui, akaokota sijui jamaa gani wa Arusha yule, akaokota nani, zile moja moja nao akipata wanafunga. Wanafunga. Kwa hiyo akipata moja mtu wako akafunga, akapata moja mtu yule akafunga. Akili tena inaama, inaona da tunafungwa tena na yule. Muda huo mkiwaza tunafungwa na yule, anapewa Baraka sasa mpira naye anakuja kucheza. Kwa sisi tulichofeli cha kwanza, hatukuheshimiana kwenye hilo. Yaani sisi hatukujua kwamba sasa timu yetu ina wafungaji wengi. Si timu yetu ilikuwa na wafungaji wengi sana. Stefano, mimi, tumtoe Salimu ambaye alikuwa hayupo, Stefano, mimi, Corneli, Baraka Mopele.
Baraka Mopele,
Sasa kuna majukumu watu wakayasahau.
Maige, moja hapo ya jukumu.
Kuzuia kwamba pamoja si tunaweza kufanya hivi, lakini defense ndio inaweza fanya tukashinda hiki kitu. Mchenga walikuwepo kwenye defense, wanashirikiana sana kwenye kukaba. Wako tayari hata kupigwa technical kwenye kukaba, usifunge rahisi. Lakini sisi tulikuwa tunaenda najua babu atafunga tu, nani yule atafunga tu, mambo hayako hivyo. Unaona?
Tulizungumza na Stefano akasema alipewa special task wanasema.
Ndio.
Yani alipewa jukumu maalum la kumzuia Baraka.
Ndio.
Lakini nyinyi mlikuwa mnamsaidia vipi? Kwa sababu tunajua kwenye one on one situation na speed ya Baraka ilivyokuwa kwa Stefano ni ngumu kwamba Stefano acheze naye one on one.
Ni ngumu.
Na nyinyi kwa upande wa pili mlikuwa mnamsaidiaje kwenye offense? Kwa sababu ukizungumza watu watano ambao mlikuwa nao nyinyi, Baraka ilikuwa lazima mkabe mtu katika wale offensive wenu watu watano
Ndio. Sasa hapo ndipo nilipokuwa nakwambia sasa, angalia hata video mlizokuwa mnashoot. Mara zote mtu alikuwa akienda kusaidia, wale wengine ndio walikuwa wanakuja kufunga sasa. Yaani yule mtu, yule mimi ninayetoka kwenda sasa kuhelp kwa Stefano, akipewa mtu wangu mpira, yaani wanaona sijui afungi, na ndio mwisho wa siku wanakuja kufunga.
kwenye help
Unajua Radi, tuko tunacheza basketball, muda unaenda kuhelp. Ukiona help ina maana kuna pengo umeliacha. Kwa hiyo mimi ninaye help siwezi tena kurudi kwa mtu wangu. Yule niliyeenda kumsaidia ndo anatakiwa atoke kuja kushuka kwenda kwa yule mtu ama mtu aliyoko jirani na pale, kwamba mpira wa kwanza mpira wa kwanza si utakuwa hapa.
and recover.
Mpira wa pili ukifika hapa ni kwa mtu aliyoko wazi, mimi nitatoka kule nimwache mtu wangu nije kwa huyu. Huyu aliyoenda kusaidiwa hapa ndo atoke moja kwa moja hapa akimbie moja kwa moja chini. Sasa vitu kama hivyo Radi, inabidi ufundishwe ujue.
Lakini baba, umesema mazoezi vitu kama hivyo, ukizungumza kwamba kwenda kusaidia na kurudi,
Sio sasa mazoezi tulikuwa hatukutani, tulikuwa tunaambiana kwa mdomo.
tatizo mazoezi.
Tulikuwa yani tatizo hatukutrain hicho kitu. Tulikuwa tunaambiana kwa mdomo, naambia Stefano, mimi nitaenda kukusaidia. Nikiwa nakuja kukusaidia hapa mtu wangu nitakuwa nimemwacha huyu mtu wa huku, inatakiwa awaache mtu wake amfuate huyu. Muda huo huyu aliyekuja mimi nilienda kumsaidia, inatakiwa atoke moja kwa moja aende kwa mtu yule wa pili aliyekuja kunisaidia mimi. Kwa mazingira hapo ndio yakawa magumu, kwa sababu hatukutani mazoezini kwenda kukifanya hicho kitu. Tukutana kwenye mechi tunataka tucheze na ikaiwezekana. Mechi rahisi ilikuwa inawezekana kwa sababu game zingine rahisi, sijui timu gani, sijui Kigamboni, sijui nini. Au wengine unaweza ukaona wapiga wanakuogopa tu. Wewe mwingine akiona babu yupo pale anaanza kuogopa hata mechi haijachezwa.
Kwa hiyo balaa mkakutana nao na wale ambao size yenu.
Sasa mkikutana na saizi yenu, sasa hapo ndo unakuja kujua sasa kwamba hawa hapa kinachoangusha ni hiki basi.
Discipline tu ndio tulikosa.
Wanasema kuna vitu vya Baraka ukihamisha ukamuongezea Babu kamweka tu kwamba commitment ya mazoezi, basi anaweza akawa mkali kuzidi Baraka tunamzungumzia.
Aliyosema kwanza ni mchezaji au ni mdau, ni nani?
Ni mchezaji, ni mchezaji ambaye anacheza na anakukubali. Yeye anasema moja katika wachezaji wake wakubwa Tanzania ni wewe kutokana na 8 yako. Leo hii labda nikuulize kwenye mchenga wewe unaona nani labda alikuwa mwiba hatari?
Mwiba
Yaani kwamba akistep hata nyinyi mnaanza kwenye zile final mnaanza kuzungumza kwamba tutafanyaje kumkaba yule au tukimzuia yule au kukosekana kwa yule.
Baraka nice.
Si unaona? Alikuwa Baraka, lakini Baraka alikuwa mmoja wa kuamua game. Akazungumza kwamba why mtu kama wewe kuiamua game kama upande wa pili wanavyoamua.
Ndio mazingira ndio kwambia sasa kwamba hatukuheshimiana sasa. Muda mwingine hatukuheshimiana.
Kwa wewe kupewa heshima upande wa Tamaduni.
Kwamba sasa tunabidi Babu twende ukatufungie. Kuna mazingira unaona mpira unatoka, anachukua korneri naye anataka acheze 1 on 1 akafunge. Kuna mazingira anatoka John Chips naye anataka akacheze 1 on 1.
Kwa hiyo mlikuwa mnapishana zamzam.
Sasa hiyo ndio ilivyoleta tabu sasa. Ungesema tu bana, wewe nenda ukapige jukumu moja, nenda ukatufungie. Alinishindi mimi hilo radi, sishindwi. Na hakuna yoyote mchenga ambaye angeweza kunikaba, hayupo. Ila tulikosa discipline hiyo kwamba yani wenzangu walishindwa kuamini kwa huyo aliyokuambia kama ni mchezaji, kama anakubali sawa, asante kwa hicho kitu alichoniambia, lakini hata sisi tulikosa discipline kama hiyo. Ndio maana nilikuwa nakwambia Baraka wale wenzie walikuwa wanamheshimu sana, ukiona hata mazingira ya uwanjani akiwa analeta mpira unaona wanamtafuta kabisa, wanaenda kumpatia. Sasa si huku kulikuwa na mazingira aeleweki, anaeleweka. Kuna muda atachukua koneli akienda atafunga, mara ya pili tena akichukua unaona bana sitaweza kucheza. Kuna muda atachukua huyo atafunga. Kwa hiyo sisi tulikosa kitu kama hicho.
Ndani kila dakika moja ni kwamba yani dai hii hata wewe mwenyewe unaisikia.
Finali game ya pili.
Game ya pili.
Noma sana.
Why hata Corneli ameniambia game ya pili. Wewe unaniambia game ya pili.
Game ya pili ya finali.
Kwa nini game ya pili ya finali yani kwenu kama vile imewachukua wewe na Corneli?
Game ya pili.
Kwa nini labda kwako wewe?
Mimi game ya pili ilikuwa ngumu kwa sababu nilikuwa nataka kushinda. Yaani nilikuwa nataka kushinda kwa namna yoyote ile, kwamba kwa nguvu, kwa nini, chochote niweze kushinda. Nipiga sasa ndani mule naye ile siku hewa ikawa nzito sana, huwezi amini. Indo. Umeona nikicheza indo?
Wewe umepulizwa mbona kila siku unacheza?
Hapana. Hapana.
Mimi sijawahi kusikia.
Ona mimi kila siku nacheza indo, pananielemea, natoka hewa, naenda najimwagia maji.
Ndio.
Ila siku ile nahisi labda nilichoka sana kwa sababu nilicheza muda mrefu sana tofauti na siku zingine ninavyocheza. Unajua mimi kwenye klabu yangu nacheza kwenye kota moja naweza cheza dakika 8, 7, kota moja dakika 8. Sasa ile siku jue kota ya kwanza nimemaliza, ya pili, ya tatu bado niko ndani. Nahisi kucheza vile ndio hali kama ile ilinipata. Lakini sidhani kama kuna kitu yani tu kuna muda nasikia da, yani nachoka sana, inabidi nikimbie nje, nitoke, nivue shati, nivute hewa vizuri, narudi tena ndani nacheza.
Kwamba kama unakuwa unapoteza pumzi hivi. Kwa hiyo ulikuwa unatoa sabu unaenda nje.
Sikupewa sababu, akiita kama time out, angalia kwenye mara nyingi nilikuwa nashindwa, naambia maana coach kama nashindwa hivi ngoja niende nje, naenda nakimbia dakika narudi naingia nacheza.
Time out. Kwa hiyo wewe time out usikilizi unaenda kupata upepo. Sio mambo fulani. Hela nyingi babu.
Sijui sasa hapo hayo mama hela kweli, kwenye hela kuna kuwa na vita ujue, huwezi jua.
Mambo fulani pia inawezekana. Inaweza. Vita gani?
Hela mimi najua
Sasa mtu anafanya mazoezi. Wewe mimi inawezekana mambo fulani kwamba umemaliza zile mambo yetu ya kukaa bana, ngoja nipate kinani viwili vitatu hapa, alafu ndo
vinini.
ushawahi kusikia kwenye basketball kitu chochote kinahusiana na uchawi?
Hey, kuanzia hiyo basketball kwetu tunacheza mpaka hii hapa ambayo sasa kuna pesa sasa.
Right?
Sasa hapa kwenye pesa da sijui sasa itakuwaje. Sababu kama hata ya bure watu wanakuwaga wanapiga hizo mambo. Sasa ya pesa anaachaje?
Una ushahidi wa hivyo vitu kwa maana kwamba vimekutokea kwako, umesikia.
Cha kwanza, ushahidi wa kwanza, kuna mtu aishawahi kupigwa picha akiwa na hizo vitu kwenye ligi.
Au kimekutokea kwako na hizo vitu kwenye ligi?
Alibeba sijui nini, sijui wenyewe wanajua. Kwa hiyo huku kwenye Sprite Bibo King sijui bana, milioni 10 nyingi ujue. Mi sijui sababu sijawahi kuwa na chumvi wala si, na wewe ndio unaniambia leo kwamba chumvi ndio inatoa hizo vitu. Sijawahi hata kwenda kwa mganga akaniambia.
Lakini wewe unasikia tu kwamba bana kuna vitu vinaendelea viko 1 2 3.
Mi nasikia bana kuna mambo yanaendelea, watu mara wanalala Kisarawe, wanakesha Kisarawe, wengine mara wako Kigamboni, yani vurugu vurugu.
Je, wewe ilikuwa na kuchukua kwenye game, yani kwa maana kwamba unajua kama hivyo unavyozungumza kwamba kinatokea kitu kama hicho unasikia, alafu then unacheza game unaanza kuona kama pumzi na inapotea na nini, unakuwa unajiuliza kwa sababu umetuambia hapa muda mwingine uko unatoka nje mpaka unaenda kuvuta pumzi.
Hapana. Kweli
Vitu kama hivyo ukiwa ndani labda wewe vinakuathiri, yani pale ukiwa unacheza labda unaweza kwa unajua mchezaji mwingine hata mimi naweza kusema bwana ndio maana
inaweza ikanijia kichwani muda mmoja, lakini hapana, nilikuwa siamini kama hicho. Mimi nilichokuwa naamini ndio hicho kwamba da, hawa leo inabidi tu nicheze, nistuke, kwa hiyo nitatumika na nguvu nilikuwa naitumia ni kubwa. Kwa hiyo nikawa nahisi mwili sasa, nahisi nguvu natumia kubwa ambayo mwili unawahi sana kuchoka. Nahisi ndio vitu kama zile zikawa zinanitokea. Hizo mambo nazisikia ila sijawahi zifanya.
basketball umecheza miaka mingi, leza hili wapi, Bongo hapa, umecheza ligi ya Tanzania, umecheza Sprite misimu mitatu. Labda tuambie unaionaje basketball kwa Tanzania hapa sasa hivi?
Basketball ya Tanzania haiwezi kukua, haiwezi radi kukua.
Kwa sababu gani?
Itabaki hivi hivi kama ilivyokuwa. Haiwezi kabisa. Yaani kukua, ikitaka kukua basketball ya Tanzania kwanza, yaani litokee jembe la kulima ujue, tifua tifua kila kitu, yani toa kila kitu. Toa hawa, kuna watu wasengenyaji wengi wapo kwenye basketball. Wengi wana biashara zao wanazifanya. Ukisema basketball ni shirikisho, makocha wanaocheza, wadau, watu wote wanaohusika na basketball, refa, wote wanaohusika na basketball. Sasa hivi kuna kimchezo wamekigeuza wanakifanyia biashara kupitia huo mchezo wa basketball. Ila hawafundishi watu basketball, wajue basketball, wawape knowledge ili waje kusaidia watu wengine.
Kimchezo gani?
Wanafanya biashara
Biashara ipi kwenye basketball ipi?
za kuwa Masai Ujiri. Sasa hivi hujaona kuna Masai Ujiri wengi, Pazi kuna Masai Ujiri, JKT kuna Masai Ujiri, vijana. Sasa hivi kuna watu wana
Sijakuelewa nini amba hicho unachozungumzia, labda kilichokupa Pazi, kilichokupa vijana, kilichokupa JKT.
kilichokuwepo. Yaani kuna watu wana camp sasa hivi za basket, wanachukua watoto miaka 16, miaka 17, kama zile zinachezwa pale JMK pale, ambayo hata imeisha juzi ya miaka 14. Ni nzuri, ni nzuri kwa sababu watoto wanacheza au vipi?
Hii junior NBA.
Lakini sasa ishatengeneza mipaka. Nikikwambia kuna Masai Ujiri Pazi, Masai Ujiri wa wapi, Masai Ujiri wa wapi, na maana ya kwamba wale si ni watoto wanacheza wote, ligi ile ni moja radi, wana miaka 14, miaka 15. Baada ya miaka 10 wanakuwa na miaka 25 unajua. Sasa wale watoto walioko kwa Mudi hawaruhusiwi kwenda kucheza kwa Ashirafu, walioko kwa Ashirafu hawaruhusiwi kuja kucheza kwa Babu. Wakati hiyo ni basketball.
Wana maana yake wana wale jamaa wana hold au ni kwamba ni overage?
Wamewawekea
Sijakuelewa kwa maana kwamba hutakiwi kucheza kwa fulani.
wanawaoldi. Kwa sababu wewe ni mtu wa hapa.
Kwa hili iko kama kwenye shirikisho la ngumi kwamba ilikuwa sijui mdhamini ya hiki chama kiko chini ya Mambea, hiki chama kiko chini ya Babu, chama kiko chini ya Tony, akiruhusiwi kwenda kucheza chama kikiwa kwa Shirafu.
Kabisa. Ndio hiyo. Uzuri ni kwamba watoto wanacheza.
Sababu kubwa,
Uzuri, sababu kuna biashara katikati hapo na hisi wanaifanya. Tukiingia huko ndo nitajua, lakini kuna biashara. Mpaka uone mtu anamwambia mtoto kitu kama hicho, ujue kuna biashara.
usicheze kwa Mudi, usicheze kwa Babu.
Sababu watu wenye hizo camp hizo wana watoto ndo wao Mohamed Mchenga. Ni nzuri kwa sababu zinakuza, ndo uzuri wake, zinakuza.
Zinakuza
Lakini hao mnaowakuza wakishafikisha miaka 25, sio wote wale wataenda kucheza Marekani radi.
limitation.
Pale kuna watoto wangapi wanacheza JRNBA? Wako wangapi?
Wanafika 500.
Zaidi ya 500.
Wanafika 500.
500 na yeye.
Wale watoto tuseme sasa wote wana miaka 15. Baada ya miaka 10 wale watoto wanakuwa na miaka 25. Wanakuja kucheza huku si tulipo juu.
Na ndo national team inapopatikana.
Ndio timu ya taifa unapokuja kuipata. Sasa mazingira ya kupata national team yatakuwa magumu.
Kwa hiyo wafanye nini labda wewe? Ushauri wako wafanye nini ili kuondokana na kitu kama hicho?
Yatakuwa magumu. Kuondokana na kitu kama hicho.
Yani wao wenye hizo kempu unao washauri nini?
Waache kwanza kuwawekea mipaka watoto. Wanachokifanya ni kizuri sababu wanawafundisha kuna ligi, wasiwawekee mipaka na kuwadanganya kwamba ukija huku ndo utaenda Marekani, Canada. Waache.
Okay. Sprite B-Ball Kings tumeona babu katoka kuzungumza mwenyewe hapa. Tamaduni walikuwa wanafanya mazoezi kwenye WhatsApp. Wanachati, bwana tunamkaba hivi, tunaenda hivi, tunarudi hivi. Lakini Mchenga wao walichokuwa wanakifanya kiwanjani, wanakuja kiwanjani wana practice.
Sasa
Bwana tunaenda zone hivi, double team inaenda vile. Lakini sasa ukija kwenye kuapply, Mchenga wako juu zaidi, Tamaduni wako chini, kwa sababu Tamaduni wanacheza kwenye WhatsApp, Mchenga wanacheza kwenye koti. Kwa hiyo vijana tuwe tayari kupokea tunachofundishwa, tuwe tayari kupokea. Babu la mwisho.
kwangu East Africa na Sprite walichokifanya kama walijaribu hasa waingie kabisa kwenye basket. Basketball ya Tanzania iwe yao Sprite, sababu East Africa kuna TV, kuna radio, wanaweza kupromote. Wako hao watu wa Sprite nao wanaweza, kwa mambo yanaweza yakabadilika sana. Yaani Sprite Bibo King sasa wajue wanahamisha vipi jina, iwe kama ni RBA, kama ni Taifa Cup iwe ya kwao, kwa sababu wao sasa ndio inabidi waisaidie basketball ya Tanzania. Sababu imeonekana kuna watu wanaenda mazoezi wakisikia Bibo King ndio wanaanza kufanya mazoezi. Kwa hiyo lile neno lenyewe Bibo King tayari linajitosheleza kuichukulia basketball yote ya Tanzania. Fanya hivyo bana East Africa, wafanye hivyo.
Du.
Hamna jinsi.
Bwana mjomba anataka da. Watu kama vipi wamalize mchongo, yani wachukue mzigo wote mwaka mzima nini uwekwe pale watu wakipiga, kwa sababu wanasema Sprite B-Ball Kings ikija ikiwepo kuna chambi chambi, watu wanaenda mazoezi, motivation zipo kwa wanatoka kidogo wanaenda, lakini wanaona kwenye mashindano mengine yanayokuwepo kidogo inakuwa sio zaidi ya inakuwa zaidi ya passion, kujitolea, zaidi ya kuwa competitive games ambazo zinaweza kuwa zinawaletea kitu baadaye.
Safi kabisa.
Hope umeenjoy sana kutazama show, pia umepozwa vyema na kinywaji chako cha Sprite na kujisikia poa sana. Ndio maana tunasema Sprite, kiu yako kwanza. Kwa maoni na maswali tembelea ukurasa wetu wa Facebook www.facebook.com/eatv.tv, na kama ulipitwa na matukio ya Sprite B-Ball Kings mwaka 2019 tembelea tovuti yetu ya www.eatv.tv/bball. Asante sana kwa kuichagua EATV. Tukutane tena next week hapa hapa katika Sprite B-Ball Kings TV show.
Noma kweli. Hey yo, Sprite B-Ball Kings 2019. Noma kweli.